Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda. Leo nataka niwaonyeshe jinsi gani ya kupika the marinated soft and juicy chicken tikka. Look at that guys, muonekano tu unakwambia kama huyu kuku ni mtamu, ameingia viungo vizuri na ameiva vizuri. Unachukua kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji tu husika. Niwakumbushe tu msisahau kushow love kwa kulike video yangu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Let's do it. Cha kwanza, chukua kuku wako aina yoyote. Mimi hapa natumia chicken breast, utawachana chana ili ipate urahisi wa viungo kuingia katika kuku wako. Na baada ya hapo ukishamaliza, utachukua sasa bakuli, utaweka chicken tikka vijiko 2, pilipili manga nusu kijiko cha chai, tangawizi nusu kijiko cha chai, Worcestershire sauce kijiko 1 cha chakula, dark soy sauce kijiko 1 cha chakula, coriander powder nusu kijiko cha chai, limau au ndimu, chumvi kiasi, pamoja na mafuta ya kupikia vijiko 3. Na baada ya hapo utachanganya vizuri, then utaweka kuku wako kwa ajili wa kuingia hizo spices na kuwaacha wa marinatike kwa muda wa lisali 1 au zaidi ya hapo. Na kama ulivyoona katika spices nilizoweka, nimesahau kuweka kitunguu saumu, lakini baadaye nilivyokumbuka nimekuja kuweka kitunguu saumu cha unga, ila nilisahau pia kurekodi. Kwa hiyo usisahau kuweka kitunguu saumu cha aina yoyote, mimi nilitumia ya unga, kwa hiyo don't sahau that guys. Kwa baada ya hapo utafunika na kuwacha kwa huo muda nilosema, lisali 1 au zaidi. Na baada ya hapo utaandaa sasa kikaango chako jikoni. Muda ukifika, kama ni 1 hour au zaidi, utaanza kukaanga chicken wako. Unaweza ukakaanga without hiyo juice niliyoiweka au ukaweka na juice yake. Na pia hakikisha umeweka moto mdogo mdogo sana ili wapate kuiva taratibu na mwisho wajikaange. Lakini ukiweka moto mkali, juice itakaukia haraka, kuku hawataiva na nje utaona wamekaangika, lakini kuiva ndani hawajaiva vizuri. Kwa hakikisha unaweka moto wa kiasi. Kama hukuweka na juisi yake, basi weka moto mdogo mdogo wapate kuiva taratibu, mwisho wanajikaanga kama hivyo unavyoona, na wameiva mpaka wanaachia. Na baada hapo ukishakauka vizuri, wamekaangika vizuri, wameiva vizuri, basi utawatoa na kuweka katika chombo chako na baadaye kuja kuenjoy. Kwa hiyo guys, huu ndio upishi wa chicken tikka. Ni rahisi sana, ni spices tu ukiwa nazo na kuku wako, basi mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo guys, sina la ziada zaidi ya kuwakumbusha tu msisahau kulike video yangu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na pia usisahau kuuliza chochote kama utakuwa na swali. Bye bye.